Yes, ebana, hapa ni Bonta Media, mimi naitwa Godfrey Nyanto Breezy, mzee wa media, majina ni mengi town. Ebana, kama bado hujasubscribe channel yetu basi bonyeza alama kengele ili mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinajitokeza. Ebana, leo kwenye Double News nataka nikujuze kitu kimoja kuhusiana na mambo ya maugomvi na nini na nini. Kumbe muda mwingine sisi mashabiki huwaga ndo tuna boost wasanii kutokupendana. Ebana, kupitia ngoma au EP ya Diamond Platnumz na Waza, si ndio? Kuna kipande ameimba kuwa yeye kwa anawaza kwa nini yeye na Alikiba hawaongei na nini. Kumbe muda mwingine zilikuwa ni utoto na kutafuta followers na mashabiki. Bana, kumbe mashabiki waga tuna support kwa kiasi kikubwa sana wasanii, presenters kutokupendana. Lakini kwa Diamond Platnumz kupitia EP yake akaandika kuwa kupitia ngoma yake ile Nawaza, akasema kuwa yeye na Diamond of course wako vizuri sana, ila mashabiki ndio walikuwa wanasupport paka kwa na mabifu na nini, lakini kupitia ngoma hiyo akawa anawaza. Lakini kipindi fulani tu hivi mwenyewe hata Alikiba mwenyewe anaonekana kupeace sana na Diamond Platnumz, lakini waga mashabiki waga wanazusha vitu vingi sana. Lakini of course inaweza kawa inajenga credibility kwa kila mmoja au kwa kila msanii kujijengea imani yake fulani hivi, kuwa mimi nachukua na watu wangu fulani na wanifuata followers kibao na nini, mashabiki zangu nimejiwekea kisiwa changu, na mimi na mashabiki zangu ambao nimejiwekea kisiwa changu waga tunafuatana. Lakini kwa ushindani wa muziki ni vizuri kila mtu kuna mashabiki zake, na hata kama ukitoa ngoma unapata attention kubwa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu gani? Ukiwa una karibu sana hivi vitu vingi mnakuwa mnapoteza watu wengi, mnakuwa mnaweka kwenye group moja. Sasa mkiwa tofauti tofauti kiwao hivi inakuwa kila mtu anakuwa na imani yake fulani hivi, afu nyama anakuwa mwingi mno. Bana, mambo ni mengi sana, stories ziko nyingi sana. Hapa ni Bonta Media, ndio Godfrey Nyanto Busy, mzee wa mida, maonyesho kwa kibao sana. Lakini mashabiki kila mtu akiwa na watu wake inakuwa nzuri sana, hata heshima inakuwepo, heshima. Hata ukienda kwenye promotion hivi unakuwa unaheshimika, mavazi, ngoma ukiwa unaachia mashabiki. Siku moja tunatamani tuone collaboration moja matata kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, lakini sidhani kama inaweza kutokea kwa hivi karibuni, maybe wakati mwingine ukiwepo, lakini kwa hivi sasa ngoma ni ngumu sana, ngoma ni nzito sana. Katika wasanii bora ambao hivi sasa wanatamba Tanzania, huwezi kumwacha Diamond Platnumz, huwezi kumwacha Alikiba, Harmonize, Tembo na wengine kibao anafuata nyuma humo. Unyama unakuwa mwingi sana, kila mtu anakuwa na followers wake, kila mtu anakuwa na mashabiki zake ambao wanawafuatilia. Lakini all in all, sisi tunataka muziki mzuri bwana. Yeah, tuzidi kuonekana worldwide bana. Yaani niko na mabifu ambayo hayana maana wala ya msingi wala nini. Hapa ni Bonta Media, mimi Godfrey Nyanto Busy, mzee wa mida, maonyama ni mengi sana. Kama bado hujanifollow Instagram, Mr. Reporter underscore mzee wa mida.